Sana leo wanataka tu kusikiliza. Umenielewa eh? Muulize mwenzako, wewe uko sawa hapo? Sawa sawa. Nani amenielewa? Aliyenielewa punga mikono miwili hewani. Kama umenielewa punga mikono miwili hewani. Sawa sawa. So that was my family. Kuna ubaya? Sasa kwenye kuchonganisha chonganisha, mwingine jana kasambaza kabango, jamani GWAJIMA kajiuzuru UBUNGE. Mlikaona kabango kale? Ka uongo. Ka wale wachonganishi chonganishi, haina uhusiano. Uhusiano haupo. Uhusiano ni kwamba mimi ni aina ya mtu ambaye nikisema hivi leo nitasema hivyo kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Ninyi ambaye mnabadilika badilika, na nyinyi mmebarikiwa kwa aina yenu. Mimi sina uwezo huo. I don't have dynamics of variation that I say A today just to say B tomorrow. It is my own way. When I say A today, it has to be A tomorrow, A next week, A 10. That is how I am. Niko hivyo na mimi. Na nyinyi mmebarikiwa na Bwana. Kwamba mimi nilikuwa naongea kuhusu Uviko 19 unakubali, sawa sawa, sawa sawa. Hapo baadaye unasema hakuna hiyo. Na wewe umebarikiwa kwa aina yako. Sawa sawa jamani. Kama mmenielewa basi nipige hatua. Nataka nipige hatua sasa. Wale ambao hatuchanjwi tufanyeje? Wale ambao sasa tunasema sisi kwa kweli kuchanjwa mtuache, tufanyeje? Sasa jamani, si kama nimeeleweka ndugu zangu. Sasa naongea na watu wote sasa ambao kwa bahati mbaya nitaongea tu kwenye point form, alafu nitaishia hapo. Sitaongea sana, nimeweka mambo ya msingi tayari. Nitaongea kwenye format form, kwenye point form kidogo kidogo tu, labda dakika 10 tu nitakuwa nimeshamaliza. Ndugu zangu, ni muhimu kujua jambo lolote linapimwa na wakati. Mungu na wakati ni hakimu wasiopendelea. Yale ninayoyadai mimi leo na yale unayoyadai wewe, kama yataendelea kuwepo hivyo hivyo kama unavyodai miaka ijayo, ulikuwa sahihi. Kwa hiyo mambo huyo yanapimwa na Mungu na wakati. Kwa hiyo haya mambo yangu yapimwe na Mungu na wakati, kwamba nilikuwa sahihi au siko sahihi, lakini mimi nilishaona. Unajua, sasa baada ya kusema kwamba mimi kwa kweli sitachanjwa, sasa nitafanyaje? Kwa sababu sio kwamba corona haipo, ipo. Lakini sisi tulipata method, tulipata mbinu ambayo hakuna hata mtu mmoja, hata mtoto, hata mwenye miaka sema, Mzee GWAJIMA yuko pale, Mzee GWAJIMA simama, sema mzee wangu bwana, simama babangu. Mzee GWAJIMA yule pale, simama mzee wangu. Yule pale. Yule pale. Punga mkono Mzee GWAJIMA, samahani mzee, yule pale. Anaingia mwaka wa 87, tangu corona ya kwanza yuko kwenye kiti kile kile. Na mimi nikienda nyumbani kwake siku nyingine namwambia, mzee bwana leo kifua kama kimebana hivi, ananiambia rahisi sana hiyo. Namwambia nini? Ananiambia nenda katafute miti ya maembe ile mwembe, kata lile gamba lile, alafu chemsha, alafu koroma mara tatu utakuwa sawa. Au chukua tangawizi. Nakuwa namsikiliza. Unanielewa eh? Yaani kwamba ipo, lakini kwa namna wa Tanzania, unajua, sikiza niseme kitu, najizuia lakini siwezi. Unanielewa? Siwezi. Mgisa sijui mtanisaidiaje. Yaani ndani yangu kuna mtambo, nikitaka kujizuia unaamka ule mtambo, unanikamata, unasema wewe sio wa hapa, wewe ni mtu wa mbinguni. Unaamka Na unaamka kwa nguvu nyingi, something raises in me that says no. You don't compromise what is right to please the people. You don't do that. Haujadili yale yenyewe ili watu wafurahi, haiendagi hivyo. Sasa kwa hiyo unakuwa unajaribu, unashikilia kidogo, unashikilia namna hiyo. Lakini mimi nikisema kitu ndivyo kiko hivyo, na ndio niko hivyo kwa habari ya nchi. Sasa kidogo, kuna wakati mwingine huwezi kueleweka ukisimamia kweli, lakini mimi sijaja hapa kueleweka. Nimekuja ili nikwambie ambacho kinaweza kukupata. Na hebu sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo sasa. Sasa siwezi kujizuia tena. Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Listen. Sikiliza tena. Sikiliza, sikiliza. Dunia, unapoona matukio ya kidunia yanalenga kuibua kitu. Matukio yote ya kidunia unayoona yanatokea duniani yanalenga kuibua kitu. Nikupe mfano. Vita ya kwanza ya dunia ilipoanza, dunia ikapigana, watu wakapigana, watu wakauana. Maelfu ya watu, askari milioni 8 na raia milioni 13, vita ya kwanza ya dunia wakafa. Ilipokuja kuisha tu vita ya kwanza ya dunia, kikazaliwa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa, wakati ule kinaitwa League of Nations, kikazaliwa. Unawaza kumbe ndicho hiki, vurugu yote hii ilikuwa inataka kuzaa hiki, kikazaliwa power of control. Watu wamepigana mpaka wakasema tuelewane. Nanielewa eh? Baadaye miaka ikapita, ikaja vita ya pili ya dunia. Dunia ikapigana tena pwa pwa. Ilipomaliza tu yakazaliwa mambo mawili. Kwanza likazaliwa taifa la Israeli. Likazaliwa taifa la Israeli. Cha pili ikazaliwa Eastern Bloc na Western Bloc. Ikazaliwa USSR pamoja na Marekani. Ukawa ni mwanzo wa vita baridi. Kwa hiyo dunia nzima ikachanika vipande viwili, wanaosapoti Urusi USSR na wanaosapoti Marekani. Dunia ikagawanyika. Kwa hiyo vitaifa vidogo vidogo, kila mmoja anachagua aende wapi. Wengine wanachagua magharibi, wengine wanachagua mashariki. Yaani vita imetokea, vurugu duniani ya kidunia ikazaa taifa la Israeli ikaanza. Sionisti. Ndio yakaanza migogoro ya Mashariki ya Kati unayoiona mpaka leo hiyo. Msiongelee unabii kama mwalimu, ina maana yake. Lakini unapoona jambo la kidunia linatikisa dunia, kuna kitu kinataka kuzaliwa. Hivyo ndio system za dunia zinafanya kazi. Dunia unayoiona hii ina mifumo nyuma yake. Dunia unayoiona hii nyuma yake na nini? Ina mifumo ambayo inaongoza dunia. Yale mambo unayoona kwa juu ni udhihirisho, it is a manifestation. Ni udhihirisho wa namna mifumo ya dunia inavyotaka vitu vizaliwe duniani. Umenielewa eh? Sasa vita ya pili ya dunia ikatokea, ikazaliwa Israeli. Ikazaliwa Eastern Bloc na Western Bloc. Yaani vita baridi, Urusi pamoja na Marekani vikazaliwa, huyu mkubwa na huyu mkubwa, ukaanza mwanzo wa vita baridi. Vitaifa maskini vidogo vidogo hivi havina uchaguzi, vikaanza kuchagua. Wengine wakachagua, wenzetu wa Kenya wakachagua kuwa magharibi Marekani. Sisi tuko pale, tulikuwa na mwalimu pale, mwalimu akapiga akaangalia achague wapi, ndipo akaanzisha nchi zisizofungamana upande wowote. Unaelewa eh? Mwalimu akaangalia akasema na wenzake, sasa twende wapi? Wakaanzisha nchi zisizofungamana na upande wowote. Kwa sababu wakisema wakienda huku kwa Mrusi, Marekani atawachukia. Wakienda kwa Marekani, Mrusi atawachukia. Mpaka sasa hivi tunayo. Na hii imetuletea kutokuaminiwa pande zote.
Unanielewa eh? Wale wenzetu wa Kenya wakajitoa kwa Marekani, kichwa, miguu, macho, tunajitoa kwako, sisi ni wako. Wakaaminiwa. Kuna baadhi ya nchi zingine na baadhi ya nchi.